الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخوة الإسلام والإيمان، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turudishe shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuipata Ramadhani miongoni mwa Ramadhani ambazo zinaingia na kututokea, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuifunga Ramadhani hini, na atukubalie saumu zetu katika Ramadhani kama hini, na atupe umri wenye baraka ambao tutaweza kufunga Ramadhani zinginezo na zikawa ni zenye kukubaliwa. Ikhwata al-iman wal-Islam, tujiulize swali, tumeingia katika Ramadhani, mambo gani, vitu gani, ibada gani ambazo kwamba twapaswa kuwa nazo ndani ya mwezi mtukufu kama huu? Kwa sababu mwezi wenyewe ni mwezi wa ibadat, wenyewe Ramadhani yenyewe ni ibada tosha, lakini haitoshi kwamba ni ibada kwamba yenyewe imejitosheleza. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya yake katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu asema mumefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa umamu waliotangulia. Tusione kwamba kuna wengine wetu katika Waislamu tuna afkari mbovu, tuna mawazo finyo, tuna mawazo ambayo hayaingia akilini. Waweza sikia mtu akwambia itabu tukufunga Ramadhani, shida, dhiki, balaa, mbona umma waliotangulia hawakupawa? La, Alquranul Karim, ushahidi uko ndani. Mwenyezi Mungu atambia la'alla kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, walikuwepo umam kabla yetu sisi walikifunga, lakini alfarq, tofauti inakuja vipi walikuwa wakifunga wao na sisi leo twafunga vipi? Hiyo ndiyo tofauti, na utaona ajabu. Angalia farku iliyoko baina ya wao na sisi. Na sisi Ramadhani tulipoletewa tukaambiwa tufunge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutubainishia tutafunga siku ngapi. Furaha iliyoko ni kwamba hakutubainishia tutafunga siku ngapi, kinyume na umma zilizotangulia. Kuna walokuwa wakifunga siku 40, kuna walokuwa wakifunga siku 2, kuna walokuwa wakifunga, kila mmoja alikuwa na hali yake namna akifunga kivyake. Lakini angalia sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa yatupa sisi atuambia nini? Ayyama ma'dudat. Wala hakusema wewe wafunga siku 30, wewe wafunga 29, wewe Muislamu wafunga siku kadhaa. Raha aliyotuwekea Mwenyezi Mungu, yani ili isipite katika mawazo mwezi mzima basi dhiki, akatuambia katika Qur'ani ayyama ma'duda, masiku machache tu, yani kana kwamba yatubembeleza, yatuonyesha kwamba hata ukifunga hakuna kuona dhiki, hakuna dhiki, ni vijisiku vya kuhesabu, utakuwa ushamaliza. Sasa Mwenyezi Mungu mbele ya aya hii akatupa lengo la kutupa saumu hizi ayama maadudat, lengo lake ni nini? Mwenyezi Mungu akalijibu jawabu lake akasema, ayama maadudat, lengo lake la'allakum tattaqun. Lengo katika masiku haya machache, lengo lake kubwa la'allakum tattaqun, muwe ni wacha Mungu, muwe ni watu wenye kumwogopa Mungu, muwe ni watu wenye istiqama, muwe ni watu mumeleleka katika madrasatul islamia. Sasa vipi tutaipata la'allakum tattaqun? Hii tattaqun, huu ucha Mungu ni nini? Tukiangalia taarifu ya taqwa Allah, tumsome mmoja tu, Sayyidina Ali alipouliza mattaqwa, akataja takriban karibu vitu vinne: attaqwa alkhawf min aljalil, walamalu bitanzili, walistidadu min yaumi rrahili, walqanaatu, na mambo mengineyo. Kitu muhimu tujue kwamba taqwa ni nini? Alkhawf min aljalil. Kwanza yale mambo ambayo ni msingi, alkhawf min aljalil ni uwe ni mwenye kuwa na hofu kwa Mola, wal amalu bitanzili, kuitumia hii ni Qur'ani. Kwa mnasab kama huu tukiangalia utakuta kwamba katika alkhawf min aljalil, unapokuja kuingia hii alkhawf min aljalil, utakuta kule kuwa na hofu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutaweza kuchukua taarifu ndogo sana, tutairudisha katika ataa, kufanya taa, kufanya mambo ya kumtii Mwenyezi Mungu, yani bimaana al-amalu bima yurdhi llah wajtinabu bima yuskhitu llah, ni kuyafanya yale mambo ambayo kwamba yatamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale mambo ambayo kwamba yatamkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mnasabu kama huu, ukiweza kufanya taat, ukaweza kufanya taa katika mambo yanayomridhi Mola na ukaweza kujiepusha na mambo yanayomkasirisha Mola, utakuwa umepata lengo la la'allakum tattaqun. Utakuwa umelipata lengo gani? La'allakum Tattaqun. Sasa ili tuweze kuyajua hayo mambo, kuweza kuyafanya, ni sharti tuyajue ni mambo gani tukiwemo ndani ya Ramadhani kama hivi twafaa kuyafanya, kwa sababu Sayyidina Ali ana maneno anasema, mtu anapoingia katika Ramadhani na ikitoka Ramadhani, ni sharti huyu Muislamu alioingia katika Ramadhani awe ni mtu, ikitoka Ramadhani itakuwa Ramadhani hii ni tofauti na Ramadhani iliyopita. Yaani Ramadhani uliofunga 2025 isiwe sawa na Ramadhani hii ambayo utafunga 2026. Asema ikiwa utafunga Ramadhani hii au Ramadhani itakayofuata zikawa ziko sawa, fa anta maghbunun, wewe umekasirika. Yani wewe ukifunga Ramadhani iliyopita 2025 na Ramadhani hii 2026, alafu hazina tofauti, bado ziko sawa sawa, yani wewe hukubadilika, ujue wewe, kwa lugha fupi twasema wewe ushakwisha. Bimaana hakuna kitu kimeongezeka katika Ramadhani yako. Mwalimu wa mwaka mmoja amekuja kwa mwezi mmoja na hakukufundisha kitu, na amekuja mwingine hakukufundisha kitu. Wewe ni sawa na bogi lililofuata. Ile treni huwa zina mabogi yake ya kubeba mizigo, mabogi mengine huenda mpaka 24. Sasa lile bogi la mwisho tu hufuata kitu pale chendapo, kikigeuka huku bogi nalo lageuka, kikienda huku nalo lageuka. Ndio sisi ambao tutakuwa tumefunga Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani ya mwaka huu hakukuwa na tofauti yoyote. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Muislamu kama Muislamu apaswa kuwa nayo, jambo la kwanza, qiyamul layli. Katika mwezi wa Ramadhani, licha ya miezi yote, lakini basi katika mwezi wa Ramadhani ni muhimu, ni bora kuwa nayo qiyamul layli, kwa sababu kwanza qiyamul layli ni swala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hiya salatul awabina, ndiyo sala ya wenye kuregea kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujijua kwamba wewe ni mtu ambaye wapenda kurudi kwa Mola, jiangalie, je, wapenda kuswali qiyamul laili? Ikiwa waipenda na waisali, fa anta minal awabina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abi Huraira asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayesimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, sharti iwe ni kwa iman kwamba mimi nasimama lillahi ta'ala, wahtisaban, na mimi nimesimama hapa, sitaki kutajwa na fulani, sitaki kuonekana na fulani, sitaki kujulikana na swali. Na ndio utakuta wale waja ambao wanaifahamu swala hili hawaiswali kwenye mataa, hawaiswali kwenye hadhara za watu, wanaiswali mtu yuko peke yake, ni yeye na Mola wake, yuko ndani ya nyumba.
Watu wanalala, watu wavuta mashuka, yeye ndiyo ainuka, achukua maji baridi enda kuoga, atukua mswala wake atandika, asimama akimwambia ya Rab ighfir li dhunubi. Haya basi, ikiwa hukuweza kusimama qiyamu laili, hadithi iliyopokelewa na Abi Dharr, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asema, inna rajula idha qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layli. Allahu akbar. Angalia, hauwezi kuinuka usiku peke yako. Basi Mtume asema hakika mtu akasimama pamoja na imamu akasali swala gani? Tarawih. Ukasimama pamoja na imamu hata yansarifa, mpaka akainuka imamu akamaliza sala yake na wewe ukamaliza, mkaepukana, kutiba lahu qiyamu laili, utaandikiwa kwamba wewe leo umesimama qiyamu laili. Allah, angalia ofa ambazo kwamba sisi tumezipata ndani ya mwezi mtukufu kama huu, ofa ambazo kwamba Muislamu hazipaswi kuzichelewesha, hapaswi kuzikosa. Ikiwa leo kila mmoja wetu, juzi siku ya Jumatano, kila mmoja alikuwa akimbilia Naivas sababu kuna ofa ya nini? Ramadhani ofa. Leo kuna ofa ya mwezi mzima ya kila siku, tusikimbilie. Kwa nini? Kwa nini leo watu hawaswali tarawih? Utakuta siku ya kwanza swafu tano, siku ya pili tano nne unusu, mara za pungua, mara ikifika 10 la kwanza likiisha pap, zitabakia swafu moja kama walivyokuwa wakiswali nyakati za nyuma. Hanenda ikatike mpaka ifike 20, wataanza hata ile swafu moja yaanza kupungua. Ikifika 25 watabakia imamu na maamuma wawili watatu. Ofa watu washasahau nayo. Kwa hivyo ukitaka kuipata la'allakum tattaqun, mambo mawili, qiyamul laili. Qiyamul laili kwa namna mbili, ima usimame wewe peke yako kuswali tahajjudi, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wewe wataka daraja tukufu, simama usiku ndugu yangu Muislamu. Wataka kusimama mahala penye fakhri, simama usiku ndugu yangu Muislamu. Usiogope, usione kwamba nikisimama najitaabisha. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu min al-layli hatta tawarramat qadamahu. Mtume alikuwa akisimama usiku mpaka nyayo zimefura. Mbona hakuona shida? Ya pili, miongoni mwa mambo ambayo twapaswa kuyakithirisha ili tuweze kuipata la'allakum tattaqun, al-iktharu min ad-du'a, kuomba dua wakati wote. Ukiwa wafunga omba dua, saa yoyote ukiwa umefunga omba dua, na hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani omba dua yako, kwa sababu moja katika dua ambazo kwamba hujibiwa ni dua usaim, dua ya mwenye kufunga, la turaddu, hairegeshi, hairegeshi. Na hasa ikisadifu wakta al-iftar, wakati mtu yafungua mwadhini pale akiomba, duaun la yuhjabu la yurad, ni dua ambayo haizuiliwi wala hairegeshi. Hiyo ni 100% through. Ikiwa ni milango ni geti, huwa ziko open, Yabebwa ile dua, yapelekwa mpaka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, huyu ni mja wako fulani amekuomba, na ili hali ndani ya kinywa chake hakujaingia kitu chochote. Kwa nini tuseme dua? Ukizisoma aya siyam, Mwenyezi Mungu baada ya kueleza na kusema baada ya kwamba ayyama ma'dudati faman kana minkum maridan au, akaeleza mengi, kisha kabla hajakuja huku uhilla lakum lailata siyamu rafathu ila nisaikum, katikati yake ameeka wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha kwamba ile la'allakum tattaqun yapatikana kwa kuwa na dua. Ameleta aya za siyamu mwanzo, kisha akaingiza dua katikati, kisha akamalizia na aya za siyamu, kuonyesha kwamba dua na siyam zina taaluki kubwa, zina mafungamano makubwa kwa mwenye kufunga, zina thawabu kubwa kwa mwenye kufunga. Wakati anapoinua mikono yake akamwambia ya Rab, basi ikiwa hakikatal amri amefunga vile inavyopaswa, basi dua ile ni mustajabu, hairejeshwi. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba twapaswa kuwa nayo sisi katika mwezi wa Ramadhani, tumo ndani yake al-i'tikaf. Al-i'tikaf. Pengine mtu atajiuliza, mbona ustadhi leo azungumza itikafu, leo ni siku ya pili? Ndiyo, ukitaka kwenda kufanya kazi ni sharti ile kazi ukafanya nini? Kwanza ukaisomea. Ushamuona foreman yoyote wa nyumba yuaenda kufanya kuelekeza mambo ya nyumba kabla hajaenda kusoma? Lazima akasome, kisha akija ana maarifa ya kuifanya ile kazi. Ule fundi anayekuja kujenga lazima awe amepitia kwanza, ameisoma kazi ile ya kujenga, ndiyo akija kujenga ajua hapa naeka hivi, hapa naeka hivi. Lakini hebu tukua mtu haijui kazi eh? Hajaisomea, mpe. Tuchukue mfano mdogo tu. Chukua mtu hajui kupeleka baiskeli, hajafundishwa baiskeli eh? Tumpe baiskeli, atapeleka? Hawezi kupeleka. Kwa nini? Kwa sababu hajui, hajafundishwa. Kwa hivyo twaieleza i'tikaf ili tukija tukiingia katika i'tikaf twajua twafanya nini. Yaani twasoma kwanza, kisha ndio twende tukafanye kazi. Al-i'tikaf ni kufanya nini? Kukaa, kujifungamanisha na i'tikaf, kukaa ima ni msikitini au ni mahala penye mswala, umeamua kwamba mimi nitakaa i'tikaf. Wa malasafi shadid, utakuta sasa hivi hakuna watu wanaokaa i'tikaf. Hii ndio ajabu kubwa, ni wachache, wa qalilun mahum, wachache ambao kwamba wanakaa i'tikaf. Zamani watu walikuwa na desturi, inapokurubia mwezi wa Ramadhani, mtu hata kama ana kazi gani, kwanza kazi ile ndani ya mwezi wa Ramadhani kama ule huifunga, yani akajiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana anaipa kipaumbele Ramadhani kwamba ni mwezi wangu Wa kuongea na Mola wangu. Kwa hivyo sina haja ya dunia mimi. Ndio nakuta wanajifunga, wanakaa i'tikafu. Lakini leo hii watu ni Ramadhani na watu wako katika biashara. Haya basi, usikae itikafu muda mwingi, uza ikifika 5:30 6, funga, mpe Mwenyezi Mungu jisali moja mpaka uswali ya dhuhuri na usikilize darasa, kisha shika shughuli zako. Fa idha qudiyat salat fantashiru, ushamaliza kusikiza darasa, haya wabtaghu min fadli la. Lakini hata hiyo hakuna siku hizi. Dereva yuko mbioni, mfanyibiashara yuko mbioni, meneja yuko mbioni na wengineo wako mbioni. I'tikafu itapatikana kweli? Sayyidina Abdullah ibn Umar asema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fil ashri al-awakhiri min Ramadhana. Mtume alikuwa katika tabia zake, tabia alizokuwa nazo Mtume, alikifanya i'tikaf inapofikia nyakati zile siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Hatuulizane sisi, je, mwezi mzima wa Ramadhani zinapokatika siku 20, zile siku 10 huwa katika itikafu? Wacha itikafu, swala zenyewe hutupita. Hiyo itikafu ni sahali. Sisi hata swala yenyewe hutupita. Ukimuuliza mtu akwambia, ah, waacha bana, watoto wataka kuvaa, mama watoto wataka nguo ya kutokea kwenye Ramadhani. Ukikaa itikafu itapatikana hiyo. Ukikaa itikafu watakula zaidi ya hivyo unavyowalisha sasa. Ukikaa itikafu ukajifungamanisha kweli, wataka kwa Mwenyezi Mungu kweli, utapata zaidi ya vile unavyotafuta. Lakini sisi leo hii si mchana si usiku, hilo kumi la mwisho kwanza, inapofika kumi la mwisho utakuta watu wote msikitini wamemwachia imamu tu. Kama ni hapa Tauba tapatikana Ustadh Bahati, wale wengine sote tuko marikiti kumi la mwisho. Kwa hivyo twasisitizana kwamba hilo kumi la mwisho tusilipoteze, maadamu Mtume alikikaa na sisi hilo kumi la mwisho tukae, ili tupate zile fadhila. Ikiwa kweli twasema sisi ni ahlu sunna, basi ahlu sunna hufanya kile Mtume alikikifanya, bimaana kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu fi ashri al-awakhir wa nahnu yajibu alaina an na'takifa fi awashir al-awakhir. Al-Imam Ibn Qayyim ametoa maneno yake hikma katika i'tikafu kama hili, anasema lamma kana salahul qalbi wastiqamatihi ala tariqati sayri ila Allah mutawaffiqan ala jami'atihi ala Allah walam sha'tuhu baqiyati bilkulliya. Al-Imam Ibn Qayyim asema kwamba ilipokuwa salahul qalbi, wewe ukitaka moyo wako utengee ni kuelekea kwa Mola, istiqama, moyo wako huo umelingana ni kuelekea kwa Mola, basi hata yale mambo mengineo imekuwa ni lazima uelekee kwa nani? Kwa Mola. Fa in shita alqalb la yalma'u illa aliqbal ala Allah ta'ala wa kana fudulu at-ta'ami wash-sharabi wa fudulu al-mukhalatati al-anami wa fudulu al-kalami wa fudulu al-manami Mimma yazidu sha'tan wa shatatahu fi kulli wadin wa yaqta'uhu an sayrihi ila Allah. Angalia hikma aliyoionyesha, asema madamu moyo kutengea ni kulekea kwa Mola na kulengana ni kuelekea kwa Mola, basi kuacha maneno mabaya, kuacha maneno yasiyokuwa na maana, kuacha kula vya haramu, kuacha kila ambacho hakifai, lazima ulekee kwa Mola. Na ni lipi litatulekeza kwa Mola? Ni kuwa ni mtu umejifunga, kwa sababu unapokaa i'tikaf huwa umejifunga, umesema mimi sitaki mtu mwingine ila ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukikaa i'tikaf hautotaja jina la mtu, hautosengenya mtu, hautomzungumza mtu, hautogombanisha mtu, bali pale utakuwa ni subhanallah, Allahu akbar na zinginezo. Ikhwata alislam wal iman, ya kuzungumzwa ni mengi na ni mengi ambayo tumeandaa kwa ajili tuweze katika mwezi kama hunu, kabla hatujautoka, tuweze kuyapata na kufaidika, ili kuweza kuipata la'allakum tattaqun, tuyapate haya mambo tuyafanye ndani ya mwezi kama hunu. Haya ni mambo matatu, tuna mambo manne tumeacha nyuma. Mola akitupa taufiki na afya ikawa ipo, basi tutakuja kuyaendeleza katika Ijumaa inayokuja. Mwenyezi Mungu ayajalie haya yametoka katika moyo dhaifu na yaingie katika nyoyo qawi. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi muhtadun, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah,